4 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Amen. Mketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nitangulie kabla ya kuleta neno la Mungu kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili yako baba mchungaji na watumishi wengine waandamizi chini yako kwa kutupa nafasi hii, hasa ulipofahamu kwamba tuna nia ya kuja kuungana nawe katika ibada hii ya kipaimara. Lakini pia tuwapongeze wazazi wenye watoto na vijana wenyewe kwa kukaa darasani kwa miaka miwili. Nimeambatana na watoto wetu Dani na Dorcas. Yuko dada yetu Dorcas pale, asimame tu apunge. Simama upunge. Asante. Lakini pia wako na dada yao, mama ameshindwa kidogo, naomba naye asimame apunge. Asante sana, Mungu akubariki. Wapendwa, nisiwe na mambo mengi, na leo ni siku yenye mambo mengi, kwa mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Nimetangulia tu kusoma neno ambalo nimeona libaki hivyo kwa sababu ya utaratibu tulionao kwenye kalenda, lakini nitatoka kidogo nizungumze tofauti kwa sababu ya siku yenyewe ilivyo, hususan kwa wanaobarikiwa, lakini na kwetu sisi sote. Kumbuke tu kwamba tunajikumbusha juu ya majilio kwamba Kristo anakuja, na Paulo anaweka tu mkazo mdogo kwamba Yohana alitangulia, hakujihubiri mwenyewe, alisema yuko nyuma yangu anayekuja. Na sisi tuliotangulia leo, kizazi chetu kina shida kidogo, kwa sababu tunashawishika kutafuta utukufu kwa wanadamu, kujihubiri wenyewe, kuwaonyesha wanadamu nguvu tulizo nazo, sisi ni nani kwenye kanisa. Na ndio maana Mungu ametuacha tuko tulivyo, kwa sababu heshima yake imeondoka. Watumishi wanatafuta heshima zao badala ya heshima ya Mungu. Mbingu zimenyamaza kwa ajili yetu. Kuna mahali tunataka turudi kwa upya. Mungu asifiwe kanisa. Mungu asifiwe. Sasa baba mchungaji, uniruhusu nizungumze kidogo juu ya baraka, kwa sababu tunaweza kufikiri juu ya baraka na kuwabariki watoto, lakini ile dhana nzima ikawa haipo miongoni mwetu. Kwa hiyo tunafanya kama formality, tunafanya kama utaratibu tu kawaida. Wao wanajua nini baraka imebeba, wengi hawaelewi sana. Nimewiwa sana nizungumze kidogo hapo. Mungu wetu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 38. Itakuwa na maeneo tofauti ya kupita, unisikilize kwa makini sana. Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 38. Biblia inasema, Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Esau akapaza sauti yake akalia. Lakini fungua pamoja nami kitabu cha Hesabu, Hesabu Sura ile ya 6. Hesabu sura ya 6 ule mstari wa 24 mpaka 27, lakini nitarudi nyuma kidogo 22. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mstari wa 27, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Amina kanisa. Maisha tunayoishi yana namna yake, na kila mmoja ambaye yuko hapa anatembea kwa kiwango cha baraka ambazo Mungu amekusudia atembee nazo. Kuna wanaotembea maisha yenye kiwango cha maumivu. Kuna wanaotembea maisha yenye kiwango cha baraka ambazo hata wao hawaelewi milango hiyo inafunguka kwa namna gani. Wanaona tu mpenyo kwenye kila jambo, wanaona Mungu akiachilia neema kwenye hili, Mungu akiachilia neema kwenye hili. Ndani yao wanajisikia kila saa kumsifu, kumshangilia Mungu. Lakini wako ambao wanatembea kwa machozi usiku na mchana, wanalia mbele za Mungu wakimuuliza, shida ni nini? Nimekosea wapi? Anguko nililo nalo, nani chanzo, nani sababu ya mimi kuwa nilivyo? Tuonane tu kanisani, lakini tukiachana kanisani, wengi wana machozi yasiyoonekana. Ni kama Daudi anavyosema, nimekuwa mtu wa kulilowesha godoro langu kwa machozi. Baraka. Baraka ikihama kwenye maisha, maisha hayo ni sawa na usiku wa giza. Baraka ikihama kwenye taifa, maisha hayo ni sawa na usiku wa giza. Ndio maana unaona tunaweza tukakaa na alimasi tunazikanyaga, hatuoni kuna alimasi. Wengine wenye macho ya nuru wanakuja wanaona, anakuambia nimeona hili eneo lako hapa, naomba nikuhamishe, takupa kiasi chochote. Anakuhamisha, unahama, anaona rasilimali zilizopo, yeye anafanya zaidi ya ulivyo. Haujaona mtu anakuja kwenye eneo lako anakuambia niuzie hii nyumba. Nini ameona? Kuna kitu ameona ndani yake, kwa sababu baraka za Mungu zimekaa naye na Mungu amemfungua macho kwa kiwango ambacho akikaa mahali wewe huoni fursa, yeye anaona fursa. Wewe unaona giza, yeye anaona mwanga. Na mimi ninatamani Mungu afungue macho yetu ya rohoni. Amena. Amena, kanisa la Bwana. Sikilizeni, wazazi wengi wanawaleta vijana kubariki, na vijana nao wanaingia kanisani wabarikiwe. Lakini swali ni hili, unaelewa hiyo baraka ambayo inakaa juu yako imebeba nini? Na unawezaje kuitunza baraka inayotoka kwenye madhabahu? Madhabahu inaamua kiwango cha baraka kulingana na kiwango cha maisha ya mtu na Mungu aliye naye. Lakini si tu baraka za madhabahu. Wazazi wale ambao wametulea wana nafasi muhimu ya kututangazia baraka na tukabarikiwa. Wana nafasi muhimu ya kuyafunga maisha Na yakafungwa kabisa, tukatembea wenyewe, lakini hakuna baraka. Amina. Mmewahi kufikiri kwa nini mzee huyu anawaita wanawe? Mzee anataka aachilie baraka juu ya mwanaye Esau, juu ya mwanaye huyu mpendwa. Isaka alijua hakuna namna Esau kama kichwa anaweza kuwa nuru kwenye mataifa, anaweza kuwa nuru kwenye familia kama hana baraka. Baraka kwa Esau ilikuwa ni kila kitu. Baraka kwa Esau ilikuwa ni mpenyo kwenye eneo analoenda kulitumikia. Akiingia ofisini mtu mwenye baraka, hata kama ofisi ilikuwa imelala chali, ofisi itainuka kwa sababu baraka ziko ndani yake. Amen. Anaweza akakaa katikati ya watu ambao hawaeleweki, lakini kwa sababu ya neema alionayo ndani yake, Mungu anaweza sababisha mtu mmoja akaachilia baraka pasipo na baraka. Haleluya. Ndio maana Esau anamwambia, baba yangu mzee Isaka, una baraka moja tu. Sawa, Yakobo amekuja kwa hila, naondokaje mbele yako bila baraka? Sikilizeni, tunatembea kwenye haya maisha, lakini wengi baraka zetu tumeziharibu. Mungu aliachilia baraka kwenye madhabahu, lakini kwa hila tulipoondoka kwenye madhabahu, shetani alikuja akapanda cha kwake. Mungu amekusudia kutubariki. Na wewe ambaye uko hapa, nimekuwa nikipenda, ni wazazi wangapi ambao kabla ya kumleta mtoto kwenye madhabahu anapata nafasi ya kukaa na kuwabariki wanaye? Nikuulize swali la kukuchallenge kidogo. Umewahi kubarikiwa na mzazi wako binafsi? Amekuita akakaa na wewe kitako akakwambia, mwanangu njoo nikubariki. Wengine mnatembea lakini mna machozi ya wazazi. Mzazi amelala kaburini, lakini amelala na moyo wako, amelala na future yako, amelala na baraka zako zote. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha ulijifunza kumliza mzazi badala ya kumbariki. Tunaweza achilia baraka kwenye hii madhabahu, lakini kama kule nyumbani ambako umetoka unapambana na maisha, unakimbizana na maisha, kuna mtu ana neno na wewe, baba na mama hawana radhi na wewe, wanalia kwa sababu yako. Kuna vitu vingi vimeharibika. Wengi wenu mna machozi ya wazazi. Kama hauna machozi ya mume, una machozi ya mke. Milango ya baraka imefunga. Kanisa, unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Umeondokaje nyumbani? Hata asubuhi ya leo unazitaka baraka za Bwana, umeondokaje nyumbani mwa Bwana? Baraka zikifungwa zinakausha vyanzo vyote vya neema. Na ndio maana ninataka tu nikutafakarishe, maana tunaenda kufunga mwaka na wengine mnarudi kijijini, mnarudi nyumbani. Kama kuna mahali ambako unapaswa kujua asili ya baraka zako imebebwa ni kwenye madhabahu. Haleluya. Hii ni madhabahu. Wachungaji wenu mara zote wakisimama hapa wanatamka neno hili ambalo Mungu anamwelekeza Musa amfundishe Haruni namna ya kuwabariki watu. Kwa nini kama si kuna ulazima Mungu anamtaka Musa wajenge tabia ya kuwabariki watu? Unaweza kuzoea baraka zinazotoka hapa kwenye madhabahu kwa sababu mchungaji husema Bwana akubarikie na kukulinda. Unaweza ukaizoea baraka. Samahani nikusimamishe kidogo.
Niwakumbushe, naomba usimame hapa. Uniwie radhi mwalimu wangu wa Sunday School, kwa naweza kukuchezea kama babu tu. Huyu ni kuhani, si ndivyo? Na Musa anasema kwamba umfundishe Haruni aliye kuhani. Huyu kuhani, tukitoka kwenye madhabahu hatuelewi moyo wake umebeba nini, na hata saa hii hatujui moyo wake umebeba nini. Huyu kuhani vyovyote iwavyo anaamua mustakabali wa maisha yako. Unaweza ukamuona hapa madhabahuni ukamdharau kwa sababu yoyote ile, labda ufupi wake ama urefu wake ama namna yake yoyote ile. Mnanielewa sawa sawa? Amena, amena, amena. Huu moyo ukiwa umebeba uchungu, akinyoosha mikono, ile mikono inayonyooshwa ikiwa imeambatana na sintofahamu, ni ngumu baraka kuwafikia wahusika. Nasema hivi kwa sababu wako ambao wanawadharau makuhani wao, wako ambao wanawadharau wachungaji wao. Yaani ukija kanisani, umekaa kanisani, unataka mbaraka wa Haruni ukufikie ukupate, angalia na heshimu yanayozaliwa kwenye madhabahu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sijui, lakini wakati mwingine makanisani mchungaji anaweza akatamka jambo kwa hasira, watu wakalitunza, wakalishika, wakatembea nalo. Huyu yuko kuhani mwenyewe, anaongoza, anaachilia baraka, lakini wale watu ninaowaongoza nao wamebeba jambo ndani yao. Wale watu ambao wamekaa kwenye hekalu la Bwana, mioyo yao haijaachilia mambo sawa sawa. Tunajiuliza, baba mchungaji, nimeachilia fungu la 10 hapa, nimeachilia hiki na kile, shida ni nini? Shida uhusiano wako na kuhani wako haujakaa sawa sawa. Patana na kuhani ili akiachilia baraka, baraka zikae kwako barabara. Haleluya. Na huyu kuhani anabebwa na mambo kama matatu hivi muhimu akiwa hapa kwenye hii madhabahu. Madhabahu, Mungu namba moja, kuhani wa madhabahu, halafu kafara ya madhabahu, kwa maana ya hiyo dhabihu. Dhabihu unayoiachilia imebeba alama ya utambulisho wako, baraka huko unakofanya kazi, na inaamua baraka zitakazofuata baadaye. Anapopokea kuhani na kuzisogeza mbele za Mungu aliye hai, mbingu za Bwana kwa njia hiyo zinashuka, zinafuatilia maisha ya mtu husika. Kuna watu milango ya baraka inawafungukia, hata wao hawaelewi, hata wao hawajui kwa nini milango hiyo imefunguka. Siri madhabahu yenye kuhani wa Bwana, yaani mchungaji anayekutunza kiroho. Amen. Sikiliza, unaweza ukamwacha huyu ukaenda labda tuzungumze ufufuo na uzima. Ukifika ufufuo na uzima, mbingu zinasema huku ni wapi? Mbona utambulisho wako hatukuoni huku? Registration, maana mbinguni kuna registration. Registration yako tunaiona kwenye kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Hapo ndipo baraka zako zilipoamuriwa. Kwa maana hii, na sifundishi kwa maana ya kuwariteni hapa, na wafundisha jambo la kimungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kama Mungu alisema na wana Israeli, msihangaike kwa hao mataifa, wanaweza kufyonza kiwango chenu cha baraka.
Zungumza Paulo, hatujihubiri wenyewe, ni hili. Anaelewa alipotoka na Mungu kwenye Matendo ya Mitume 9. Anajua huyu kuhani ambaye Mungu amemweka hapa. Jifunzeni kutembea na kuhani yeyote ambaye Bwana atamweka hapa kwa wakati wowote, sasa na miaka mingi ijayo baadaye. Mkimkorofisha kuhani hapa, mmefunga baraka zenu. Mkimfanya kuhani hapa acheke, na ninyi mtacheka kwenye maisha. Naongea vitu vigumu, naomba uketi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hatujui, maana huyu ni baba. Ndio maana nikasema kule kwenye kitabu cha Mwanzo, unaona anasema babangu na mbaraka mmoja tu. Baba anayeachilia baraka na moyo umesononeka, baraka yaweza kwenda hiyo, inaweza kwenda hiyo. Huyu ndiye baba. Haleluya. Huyu ni nani? Akipita mahali wanasema mchungaji wa usharika wa Pongwe anapita, anakutambulisha. Nikipita mahali wanasema mchungaji wa usharika wa Muheza anapita. Swali la msingi wanangu, mnaelewa kwa nini tunawabariki? Tunawabariki kwa sababu maisha bila Mungu yanaweza kuwa na giza, na aliyebarikiwa akatunza baraka, maisha yake yana baraka wakati wote. Baraka inamfanya Mungu ashuke na kukaa na ninyi. Ule uso wa Mungu unashuka unakaa katikati yenu, na Mungu anasimama kama nuru kuangazia. Ukikaa kwenye giza, Bwana anasababisha nuru usioelewa. Njia zako Bwana anazifungua kwa namna iliyo nyepesi na ya wazi. Wakristo wenzangu katika usharika huu wa Pongwe, nataka niwaache kwa maneno mafupi, kwa sababu nilisema nitazungumza kifupi sana. Kama kuna moyo umeumiza, tunapoelekea mwisho huu wa mwaka, na kwa sababu hiyo milango ya baraka imefungwa, nenda weka mambo yako sawa. Haleluya, haleluya. Usijifungie baraka. Weka maisha yako kwenye namna ambayo hata nuru ya Kristo itakaa. Wanangu mnaoenda kubarikiwa, ukitaka kupoteza alama ya mafanikio yako, dharau wanadamu. Usimdharau mtu yoyote. Madhabahuni tunza nidhamu. Wakristo wengi leo wanaishi walivyo kwa sababu walipobarikiwa kama ninyi tunavyowabariki, wengine walienda wakaamua kuwa mabamedi, wamefuta baraka zote. Wengine walienda wakaamua kuwa machangudoa, wamefuta baraka zote. Ninyi msiwe hivyo. Wengine waliamua kwenda kuishi maisha ya namna yao, na siku hizi mambo ni mengi. Tukiwa kwenye ule mkutano wetu, nakumbuka mwezeshaji wetu alitutaka tuwe na utaratibu. Yani Ulula simama. Ulula ni jinsia gani? Na nauliza mseme kwa nguvu, ni jinsia gani? Mwanaume. Una uhakika? Alituambiaje? Alisema siku hizi hata akiwa amevaa suruali na shati, muulize wewe ni mwanaume mwanamke. Naomba tu uketi. Kwa nini ushoga umetawala? Na ninyi mnafahamu. Angalieni huko mashuleni roho inayoendelea ya ulawiti. Nilikuwa mahali fulani, baba mchungaji, kuna mwalimu ameajiriwa kama mwalimu mahali fulani, na wanafunzi wakawa wanampenda sana. Akitoka tu nje kidogo wanafunzi wanaenda. Kumbe Kwenye smartphone amebeba picha za ajabu zenye mambo machafu ya jinsia moja. Sasa walimu wanasema huyu anaonekana ana kibali na watoto, kumbe nyuma yake ana jambo. Kizazi kilicholaaniwa, kilichopoteza baraka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunawabariki, lakini mnaenda kukutana na huo ulimwengu, ulimwengu ambao fedha za misaada, kama unataka kuwa shoga, zipo tu kwenye mitandao. Mimi nawaambia, hatupati muda na watoto wetu, hatupati muda na familia zetu. Ndio maana mambo magumu yamezaliwa, yamesababisha balaa imeingia ndani ya nchi, ndani ya ulimwengu. Mungu atusaidie kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Tunapowabariki leo tutawaruhusu. Hakikisheni mnatunza usafi wa maisha. Tunzeni usafi wa maisha yenu. Asije mtu kukurubuni kwa sababu yoyote. Na kwa sababu ule mkakati wa hao ambao wanatembea kwenye huo ulimwengu wa ushoga, ninyi hamkutani nao. Mimi nimebahatika kukutana na mashoga, na mikakati yao ni mipana. Wanataka waanze kuharibu hiki kizazi cha watoto wadogo. Wakirudi kutoka shuleni, humuulizi mtoto hali ya maisha leo ikoje. Huna muda. Na mengine tunamumunya maneno hatuwezi kuambia. Hatuna muda. Wakiingia huko, Mungu anafunga milango ya baraka. Familia inatembea bila Mungu, kanisa linatembea bila Mungu. Kwa sababu unaweza ukakaa kanisani lakini una mashoga watano. Mungu akiangalia anasema malizeni kwanza hawa mashoga, ndipo nirudi niwabariki. Mungu aturehemu. Tunawaombea baraka za Mungu aliye hai. Baraka mna nafasi ya kuitunza kwa kuishi maisha masafi. Baraka mna nafasi ya kuiharibu kwa kuishi maisha haya ambayo nimesema. Ninyi tunawasihi kwa jina la Yesu, mheshimuni kila mwanadamu aliyeumbwa na mfano wa Mungu. Msiwe na dharau, msiwe na kiburi. Hata Mungu akiwafanikisha, ishini kwa upendo na wengine, maana mafanikio ni jambo la muda. Leo yanaweza yakawepo, kesho yanaweza yasiwepo. Hao unaowadharau wanaweza wakawa chachu ya baraka kwako. Mkiishi hivyo, mtaona neema kwenye maisha yenu. Mungu awabariki kanisa. Tusimame. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, na kuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, na. E Mungu uliye hai, wewe ni Bwana tena ni Mwokozi. Umetupa watoto hawa, nasi leo tumezungumza tu kidogo kwa sehemu. Tusamehe kwa sababu wakati mwingine kama wazazi, badala ya kuwatamkia watoto wetu maneno ya baraka, tuliwasukumia maneno ya laana. Tusamehe kwa sababu sisi nasi ambao tuko ndani ya ibada hii, inawezekana yuko mmoja au wawili, ama kwa idadi ambayo iko, wengine waliharibu kwenye familia, na kwa sababu hiyo wameishia kulaaniana, kila mmoja akimtakia mwenzake mabaya badala ya mema. Ninaomba e Bwana ukafute hiyo roho ili baraka zako zikae kwetu sote. Na tunapokuja katika hekalu lako, e Mungu uliye hai, na mwaka mwingine tunaoenda kuanza, tuma malaika watakaotangaza baraka kwenye maeneo ambayo baraka zetu zimeibiwa, heshima zetu zimeibiwa. Wako ambao e Mungu katika ibada hiyo wamekuwa na mahangaiko, wakikimbia huku na kule kutafuta baraka, lakini wasijue baraka ni katika visima ambavyo vina asili ya Ibrahimu, ambavyo hivyo wanapaswa kuvifukua ili wavinywe maji yake tena. E Mungu uliye hai, Ninaomba ukalibariki kusanyiko hili, ukalitunze mwenyewe, ukalibariki mwenyewe na kuwapa mafuta yatakayowasaidia kwenye haya maisha. Watoto wetu tunawaacha chini ya uangalizi wako, haswa kwenye kizazi hiki ambacho watu wake wamebadilika. Matukio ya ajabu machafu yanayotajwa kila siku, E Mungu, yasiwe sehemu ya kizazi hiki. Tunaomba utusaidie, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.